Unajua mimi au nije
Oh, brother.
Samehe basi.
mimi nachafuka kwa ajili ya mpumbavu na kata unajua naenda kwenye interview.
Brother na roho mbaya sana huyu. Wewe acha tu. Yote maisha tu haya.
Ndio hivyo bana, ndio binadamu.
Haina shida ndugu yangu, wewe twende tu.
Anasema
Nyonga mkalia hivi.
Wewe. Hebu sikiza, njoo basi.
Ah, mimi na wewe tena jamani.
Wewe.
Hujalizika nini wewe?
My God.
Twende mpenzi.
Ah, samahani si.
samahani blaza. Samahani blaza.
Hey, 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 hey. Hey. Nyie mna shida gani?
Ah, tusamee brother.
Kwa nini mnashindwa kuwa staarabu? Kwa nini?
Bahati mbaya blaza, samahani sana. Samahani sana. Leo nimekosea, naomba unisamehe.
Samani mshanichafua, mnajua naelekea wapi? Mnajua wewe, acha upumbavu wewe.
Ah, brother samahani.
Oya, sikilizeni. Msiniletee uchizi. Sawa? Mimi chizi zaidi yenu, unajua eh? Hiyo michongo mnataka kuniletea ni michongo ambayo mimi sifagilii, sawa?
Samahani brother, mtu akikomba msamaha mwelewe.
Samani mshanichafua, mnajua naelekea wapi? Alafu tena wewe ndio usiongee kabisa nyinyi watu wafupi nyinyi mnakuwa na roho mbaya sana nyinyi hapo nyinyi.
Sio mbaya, sisi tumekuomba msamaha tusamee basi.
Msamaha wako unanisaidia nini sasa mimi?
Tusamee brother, mtu akikomba msamaha mwelewe.
Acha ujinga wewe. Msamaha wakati mshanichafua.
Sawa, lakini sisi tumekuomba msamaha.
Kwa hiyo blaza umetusamehe?
Hii. Nyinyi mmetumwa. Asi kumbe watu ndio maana kumbe wanaharibu michongo ya watu. Hivi nyinyi mnajua mimi naelekea wapi? Alafu bado mnaendelea kuzungumza zungumza.
Sasa sisi tumeuliza umetusamee.
Eh blaza.
Mtu aliyekusamea unamjua moyo wake unazungumza vipi? Unauona moyo wake kwamba huyo amekusamea wewe hajakusamea?
Ndio maana tumeuliza.
Ase. Yaani kwa namna mlivyonichafua hivi na sehemu ninayoelekea na kurudi nyumbani kwangu ni mbali. Ase, nikifeli interview nakwenda kufanya, nikifeli interview nakwenda kufanya. Nikifeli na watafuta.
Wewe blaza una moyo gani?
Huwezi ukafeli brother, wewe tusamee.
Kuna kusamehewa hivi? Hivi nyinyi mkoje? Unajua mimi au nije
Oh, brother.
Samehe blaza.
mimi nachafuka kwa ajili ya mpumbavu na kata unajua naenda kwenye interview.
Brother na roho mbaya sana huyu. Wewe acha tu. Yote maisha tu haya.
Ndio hivyo bana, ndio binadamu.
Haina shida ndugu yangu, wewe twende tu.
Anasema hakujui, ndio maana mambo mengi yanakuwa yanatokea sana kwenye maisha.
Huyu brother anaonekana roho mbaya sana huyu.
Japo akijua asingefanya hivyo sana kama maisha.
Tunamwomba msamaha lakini hataki kukuelewa.
Twende bosi bana.
Kwa hiyo inamaanisha watu wanaokuja wote dokumenti zao hazikidhi,
Mimi mwenyewe ndo nashangaa. Kila anayekuja bure.
elimu yao iko chini. Unajua, na ofisi yetu inatakiwa tupate watu ambao professional, unaona, tupate watu professional
Mm.
ili ofisi yetu iendelee kuwa kubwa kubwa zaidi.
Sasa mimi ndo nashangaa. Kila anayekuja hapa analeta makaratasi yake hapa hayaeleweki. Yaani tutasema sijui ameenda kusomea wapi huko. Kama somea kijijini vile.
Au tumeenda kurogwa? Maana mtu akiona manufaa imeanza, anaanza kupindisha pindisha pindisha pindisha, mwisho wa siku tuanze kufuata na TRA, mara manispaa, mara hivi.
Kwa ushaanza imani zako za kijinga.
Lakini uchawi upo wewe.
Ukiuamini. Wewe hujaamini utakutokea.
Habari.
Safi, karibu.
Asante za hapa, za kazi.
Karibu. Salama. Ah, nzuri.
Okay. Ofisi nzuri.
Karibu. Karibu sana.
Hongereni sana.
Karibu sana.
Nina shida na meneja.
Ah, meneja yupo.
Okay.
Ulikuwa una shida naye gani?
Nimeona matangazo yenu kuwa mnatafuta wafanyakazi.
Oh. Ah, karibu sana, karibu.
Yes. Asante sana. Nikaambiwa kwamba nafasi za kazi zipo, si ndio?
Ya, ni kweli bado zipo. Karibu.
Basi nimeleta dokumenti zangu. Yes.
Okay. Sawa, dakika moja nisubiri.
Okay.
Kuwa na amani.
Okay, asante.
Sio mchezo. Unafikiri napenda maendeleo. Hivyo hivyo. We! Balaa.
Meneja.
Balaa.
Meneja. Kuna documents hapa uzipitie. Kuna mtu amezileta.
Ndio ile yale. Okay, ile shida. Okay.
Naja hata kuangalia najua
Principle from this year, application business analysis is to provide this very good directive to ensure that pro affects company manufacturing properties accounting record. Yeah,
Subiri kidogo tu, sasa hivi atakuja.
Okay, manager. Okay, asante sana.
Ah, karibu sana.
Haina shida.
very good, nice. And the book that direct with the reasonable issues. Yes. Yeah. My name, Malima D. Oh.
hapo umepatia.
Tuangalie. Oh, not to the account. By account. Wow! Anafaa. Anafaa. Nakuja.
Haya.
Nakuja, nakuja. Okay. Ni wewe. Okay. What is your name?
My name is Malima.
Oh, Malima. Okay. Safi. Very good.
Shukrani.
Yeah. Sikiliza. Hapa ngoja mkurugenzi aje, kwa sababu unaonekana unafaa kwenye ofisi yetu. Hivyo hivi.
Asante sana, asante sana.
Unafaa. Hapa Sapiwi tunahitaji watu kama nyie.
Nashukuru sana.
Umeelewa?
Kwa hiyo dokumenti zangu ziko vizuri.
Zimepita. Akija mkurugenzi yeye namkabidhi, basi hilo limepita. Kapunyeo.
Yes, boss.
Huyu hapa mwonyeshe sehemu atulie. Mkurugenzi akija, sio tutamuita ili tukamilishe swala hili.
Basi sawa.
Hizi dokumenti nadhani tutakuwa nazo sisi.
Nashukuru sana.
Okay.
Nashukuru sana kiongozi.
Karibu sana.
Kipunyeo. Huyu ndio anaitwa Kipunyeo hapa.
Meneja bwana.
Kiponyeo.
Kipunyeo.
Kiponyeo maana yake nini?
Kipunyeo maana yake ni mtu mfupi. Yeah.
Asante sana meneja.
Basi ona, toka ingia pale kona kuna benchi utulie hapo utaita.
Hiyo hapo eh?
Hapo tu.
Haina shida.
Asante sana. Asante sana.
Ah, mkurugenzi.
Ah, karibu.
Kwema.
Kwema.
Shikamoo.
Ah, marhaba ise.
Ah. Kwema.
Kwema kabisa.
Mimi nimekuletea dokumenti. Kuna jamaa amezileta.
Ah.
Sasa nikaona nimezipitia kutokana na sisi Sapiwi.
Mm.
Tunataka watu kama hawa. Nikaona anafaa sasa, si nikaona nikuletee mkurugenzi upitie,
Ah.
nahisi atakuwa anafaa, ana matilio
Ah, kweli huyu anafaa kwenye kazi zetu huyu. Anafaa kabisa.
Kabisa bosi.
Kwa hiyo yuko karibu hapo, mwite.
Yupo nimempaki,
Mwite. Ah, huyu anafaa kabisa.
nimwite? Okay.
Ah, hawa watu ndio nilikuwa nawatafuta hawa kumbe.
Karibu, karibu Malima, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Ah, ndo Malima huyu.
Haya.
Ah. Kijana unaonekana una CV nzuri sana. Karibu kijana, kuwa huru.
Vipi? Mbona umeanza kuingia na uoga? Au ndugu zako wameshaanza kuingia tamaa, wameanza kutumia makombora ili usifanikiwe?
Unanifaa katika kazi yangu, unanifaa kabisa. Kwa hiyo hapa tungependa tu utie saini yako hapa. Tungependa usaini kijana hapa.
Kwani una nini?
Mimi ndo ni sign.
Ndio.
Kijana, ningependa nikwambie achana na yale, tupige kazi. Wewe kuwa huru tu.
Wewe ndo bosi
Mimi ndo bosi.
wa hii ofisi.
Kwani vipi?
Naomba document.
Haina shida.
Mpe asaini hapa.
Tunataka bosi kufanya kazi kama hawa.
Kijana una CV nzuri sana, saini hapa.
Peni ipo. Una peni?
Hapana. Mimi nashukuru jamani. Hapa kazi mimi tena basi.
Bosi, mbona kakimbia?
Yule kijana CV yake ni nzuri sana, ila tabia yake ndio imemkimbiza.
Ndio.
Kitu gani hichi? Baby. Mimi siwezi. Mbona kama mguu wa mtoto?
Ah, baby.
Mimi sijawahi kukutana nacho. Kitu kama hicho sijawahi kukutana nacho.
Wacha utani bwana. Mimi tayari mimi joto lishanipanda.
Kama mguu wa mtoto. Mimi siwezi. Kama mguu wa mtoto.
Hi? Mama. Sasa nitafanyaje? Tayari nishakula mihogo, nishakula karanga. Kifurushi chote nimepiga. Kibaya hivi sasa. Bwana kila kanipadi mndende.
Shoga yangu, nilichokutana nacho huko ndani ni balaa. Sijawahi kukutana nacho maisha yangu. Ni nini hicho ulichokutana nacho huko kikakushinda? Yaani nilichokutana nacho humo ndani siwezi kurudia tena. Sijui kachangia, sijui ni mguu wa mtoto, sijui ni mguu wa mzee, hata siuelewi.
Unajaribu kutuambia nini?
Nilichokutana nacho humo ndani shoga yangu, mpaka nimekimbia mwenyewe.
Shosti, ni nini kilichokushinda? Mbona kila kitu tumeshakwambia na unajua kabisa fika hii shughuli ndio inatuweka hapa mjini. Ni nini kilichokushinda huko ndani? Maelekezo yote tumekupa.
Nashangaa. Shoga yangu, hata wewe ungeenda humo ndani ungekimbia.
Ni nini? Yaani ni nini cha ajabu?
Maana jamaa sijui ni amechanjia, sijui ana mguu wa punda.
Yaani sikuelewi.
Acha ujinga wewe. Acha ujinga kabisa. Usituletee kabisa masiala. Hii ni kazi.
Hata kama ni kazi, wewe usingeweza shoga yangu.
Ile nyumba tunatakiwa tulipe kodi, tulipe maji, tulipe umeme. Na kazi hii ndio inatufanya sisi tulipe maji, tulipe kila kitu.
Sawa, shoga.
Mimi siwezi sasa.
Wewe usituletee ugaigai unajua.
Shosti.
Jamaa ana mguu wa punda, sijui kachanjia.
Shosti, shosti. Hapa mjini umekuja na jembe?
Sina jembe, sina shamba, sina duka, lakini ile kazi mimi siwezi.
Umekuja kulima lami. Ni nini sasa unachokifanya?
Sasa nikwambie mimi hapa mjini hakuna kitu kinachonishinda. Kije kitu gani chochote nakimiliki. Sijui unanielewa vizuri eh? Sasa basi, kama kazi imekushinda, mji utakushinda. Sijui unanielewa? Hatujaje kushangaa magorofa hapa mjini. Usinione hivi. Namiliki chochote kinachokuja mbele yangu, ili mradi tu hela iwe. Sijui unanielewa vizuri?
Dada, usituone watu tunapendeza hapa mjini. Ni mambo kama haya ndio yanatuweka hapa mjini. Hata wewe kaa hivyo kizembe, endelea hivyo. Mguu wa nini? Mguu wa ng'ombe, sijui mguu wa nini.
Na kwa hii staili kila mtu atapanga chumba chake.
Yaani
Mimi siwezi mambo haya.
Ndio nakwambia kila mtu atapanga chumba chake kwa sababu haiwezekani sisi tufanye kazi, tulipie
Mimi siwezi kukaa hapo, naona
alafu wewe
maji.
mtazua mengine, mimi naondoka.
Na uondoke moja kwa moja mpaka nyumbani usiwepo.
nenda bwana, nenda.
Wewe vipi wewe? Huyu msichana vipi huyu?
Mimi simuelewi ni nini? Hivi tulimwelekeza kila kitu, tuambie kila kitu taratibu sasa sijui hivyo, kila kitu maelekezo yote tumempa.
Na nakwambiaje?
Ni nini sasa hiki?
Siwezi kufanya kazi na huyu binti. Siwezi. Kabisa siwezi. Haiwezekani sisi tuimili mizigo yote eti yeye hichi tu cha leo anataka kuniambia kwamba kimemshinda. Kitu gani kilichomshinda? Ni mtoto mdogo yule.
Mimi
Amenikwaza tena ameniuzi. Baba ana hela yule. Yaani ana hela, yani ukimwangalia.
sijui kashindwa nini mama. Sielewi, sielewi kwa kweli.
Sasa nikwambie, naomba nikamalizie vinywaji vyangu maana hapa kichwani kishajaa maji, kishajaa matope, yani sielewi. Na nyumbani ataondoka.
Twende shoga yangu, twende.
Joto linazidi kunipanda. Sasa sijui nitafanyaje hapa. Aisee. Hivi vitu vya kutumia ovyo ovyo hivi ili kuongeza nguvu za kiume sio vizuri. No. Afadhali hapa hata ile yangu ya loji imeenda.
Ujue siamini kabisa ni kama mimi nimekuwa mmiliki wa hii mali.
Kweli.
Siamini kweli.
Basi ndio inabidi ujiamini kwa sababu hapa ndio kwako kuanzia muda wote, yani unapotaka yaani unapojisikia wewe zunguka kila sehemu.
Ya kweli. Ah, ya jamani kwa jengo kautapeli kwa kweli.
Kweli?
Siamini kabisa ujue.
Yaani mimi ninachotaka tu nipende mimi.
Mimi nakupenda.
Sihitaji nisikie kwa mtu mwingine.
Lakini vipi ndugu wengine hawapo?
Sasa ndugu kutoka wapi tena? Mimi sitaki hata kusikia. Wewe ndugu au ndugu zake. Mimi nahitaji uwe niwe na wewe tu, sitaki mtu mwingine.
Ah, sawa mimi niko na wewe lakini sasa ndugu anaweza kaja adai mali zao nini za ndugu yao.
Unanisikiliza mimi nasikiliza ndugu.
Ah, mimi nakusikiliza wewe.
Yaani nishakwambia kila kitu nishakabidhiwa. Sasa sijui una wasiwasi gani. Kwa hiyo inabidi tu unisikilize mimi.
Ah, kiukweli mimi nitakusikiliza kwa sababu vitu ambavyo navipata kwako ni vitu adimu kweli. Sijawahi kuvipata kwa mtu mwingine.
Kweli?
Kweli tena.
Kama na mimi nakupenda.
Mimi nakupenda kiukweli. Sifiche yani.
Nakupenda sana.
Ah, asante. Ah, okay. Mdomo kama umepaka asali.
Kweli?
Ah, unanata kabisa yani.
Nimekufurahisha.
Ah, nimefurahi kiukweli, nimeenjoy yani.
Aya, poa, nakuja.
Ah, poa.
Usielewe kwa kitu gani? Wewe ni mtu mzima, unajua kabisa nachokitaka. Kwa nini unanifanyia hivi?
Unataka nini?
Unajua ni mtu mzima na unaelewa kila kitu. Kwa nini unajitoa ufahamu?
Kivipi yani, mbona mimi sikuelewi?
Hivi ni mara ngapi nikwambia kwamba nakupenda? Nakuhitaji.
Yaani unanihitaji kivipi? Sikuelewi, niueleweshe basi nikuelewe.
Nakupenda kimapenzi.
Usishike hiyo kazi, mimi siiwezi kwa kweli.
Kwani mimi nina kasoro gani? Au kwa sababu wifi yangu mweupe mimi mweusi? Ndio hivyo. Mimi nitakupa kila kitu.
Poa. Hebu sogea huko. Sawa. Tuheshimiane. Sawa.
Ukiwa na mimi ndio utakuwa huru zaidi kuliko huyu mwanamke unamng'ang'ania. Labda nikwambie kitu kimoja. Hizi mali zote unazoziona humu ndani ni za marehemu kakaangu. Huyu mbwa ambaye uko naye hapa, muda wowote, saa yoyote ile anaweza kaondoka. Sasa nakushangaa unang'ang'ania kitu ambacho
Nishakwambia sikupendi, huwezi kunidanganya chochote wewe.
huna ni kazi ya, si ndio?
Kuwa mwelewa basi. Sawa.
Jua litakuwa kia.
Hivi mbona unalazimisha vitu ambavyo havieleweki?
Oh. Vipi?
Kakaangu haupoi. Naona umekuja kwa wakati. Nimefurahi umekuja kwa wakati. Yaani nimefurahi mno jamani.
Vipi mnaendeleaje?
Sisi tunashukuru tu jambo. Karibu sana.
Poa.
Nashukuru sana umekuja kwa muda huu.
Vipi lakini naona una ugeni.
Ndio kama unavyoona ndugu yangu.
Sasa hizi?
Salama.
Gari kwema?
Sawa, kwema. Karibu.
Asante, karibu na wewe.
Sawa, asante.
Karibu sana.
Asante.
Ah. Aha. Niambie.
Kwanza ndugu yangu nashukuru sana kwa kunisikiliza, kwa kuitikia wito wangu. Tena umekuja kwa wakati, tena muda mzuri, muhafaka ndugu yangu, umenikosha.
Mbona maneno yanakuwa marefu?
Yaani umejua kunikosha, sina cha kukwambia.
Kwa hiyo unataka kunieleza kwamba yeye yuko chumbani shemeji, si ndio? Kwa hiyo wamejinafasi huko. Wapo.
Wewe ndio usijitoe akili.
Ah, wewe dadangu unanijua vizuri. Mimi kichwa changu kinajanga funza hiki, kikitibuliwa. Kikitibuliwa funza wakianza kucheza, ndio wakisema wacheze. Sasa nitalianzisha timbwili hapa.
Nakujua.
Mimi kichwa changu kibovu, alafu huwa sitaniwi. Sikiza dadangu. Subiri, tena ikiwezekana muite.
Shemeji yangu, yaani niko chumbani nasikia sauti yako.
Sikiliza mwanamke. Usipende kuichafua familia yetu. Nimesikia uchafu wote unaofanya hapa ndani.
Yaani wewe umekuja hata salamu hakuna. Afu wewe hujui kama mimi shemeji yako.
Sikiliza shemeji. Ungehitaji salamu yangu, ungekuwa mstaarabu. Usingekuwa na uchafu kama unaofanya ndani ya nyumba ya kakaangu. Usingekuwa na umalaya ukahaba unaotuletea hapa na kuichafua familia yetu pamoja na ukoo mzima.
Basi! Unajua kama unanikosea eh?
Nakukosea.
Unanikosea.
Wewe mimi nakukosea wewe, wewe unatukosea sisi na ndugu yangu hapa.
Nilichokosea nyie nini? Nini nilichokikosea?
Ni ule uchafu unaofanya ndani ya nyumba hii. Badala ya kwenda kufanyia huko nje unaamua kufanyia humu.
Uchafu gani? Uchafu gani ambao mimi nimefanya hapa ndani?
Huo malaya unaofanya hapa ndani unafikiri sisi tupate taarifa?
Kwa hiyo unaamua kunitukana sasa hivi. Mimi shemeji yako, mimi malaya. Sikiliza. Unajua nilikuwa nampenda sana mume wangu. Alafu baada ya kunibembeleza mimi shemeji yako, unakuja unanitukana unaniambia mimi malaya, mimi nyumba nimeifanya dangulo. Hivi kwa akili zako mimi naweza nikafanya nyumba dangulo?
Hivi leo tuwe wastaarabu kwako wewe kwa ushenzi unaofanya hapa. Kwa sifa mbaya unajengea familia yetu. Familia yetu sisi ni ya kisomi, familia yetu sisi ni ya watu wastaarabu, tuliostaarabika. Tunakuja kudhalilishwa na mtu ambaye wewe
Mimi naona wewe mstaarabu.
hichi kichwa, nasema hichi kichwa nitakupiga vichwa wewe.
Unajua unavuka mipaka.
Wewe mwanamke nitakupiga vichwa. Naomba unitie hilo jinga lako huko ndani. Kabla sijakutibu naomba unitie.
Haina hata shida kumuita kakao. Hakusikia maneno yote uliokuwa unayaongea.
Yuko mbele ya macho yako hapo kajaa tele.
Mbele macho yangu vipi yani? Mbona sijakuelewa?
Sasa hapo umuone.
Eti brother, naomba unisaidie. Huyu mtu kafichwa wapi?
Huyu ndo bwana wake. Ndo uone. Mashetani tunaletewa humu ndani tunaishi nayo.
Kuwa na adabu wewe. Huyu sio shetani. Umenielewa?
Tena usijaribu kuongea na mimi.
Antusa, unajua kuna vitu ambavyo unavielezea vya nani, yani unamaanisha kwamba huyu ndo
Ndo huyu huyu. Hakuna chumbani wala chooni, ndo huyu alokaa hapa. Jamani wapi? Wapi? Embu tulia, una mavi na kuuma.
eti unajua hebu Antusa naomba hivi hichi ninachokiona na unachonielezea hiki ndio chenyewe au unachezea sinema?
Wewe kakaangu acha, yaani ni uchulo katika familia. Tena uchulo mkubwa ninapokuambia. Sitaki unifinye finye. Yaani ni uchulo.
Alafu unajua uko ndani kwangu eh? Haijalishi ni mdogo wake mume wangu wala nini, uko ndani kwangu. Uwe na mipaka shemeji yangu.
Wewe
Chindani kwangu.
pindi umeolewa hapa ndani, pindi umeolewa hapa ndani na kakaangu hajakumilikisha kitu chochote na wala hajakupa mamlaka yoyote ya kujua nini kinachoendelea juu ya mali zake. Sawa? Kwa kuwepo hapa kusikupe kiburi. Narudia tena, usipate kiburi kwa kuwepo katika hii nyumba.
Najua mnanikosea.
Familia haijakaa na haijaamua nini kifanyike juu ya mali za marehemu kakaangu.
Ndio, lakini mnanikosea. Hivi wewe unione kama mimi ni binti bado? Yaani mimi ni haki yangu. Mnategemea nikapate wapi au nikamalize wapi hisia zangu? Mnawaza nini kwanza? Au mnakuja tu kunitukana hapa?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kutaka kumaliza hisia zako ndio zimalizie humu ndani? Huoni kwamba unatudhalilisha? Huoni kwamba unajitia aibu wewe mwenyewe? Kuna nyumba ngapi za wageni huko nje? Kwa nini usiende huko?
Ningejitia aibu ningeenda huko nyumba za wageni kwa sababu kila mtu anamjua kaka.
Kwa hiyo humu ndani ndio sehemu ya kutia aibu, ila kule ukitoka wanaomfahamu blaza, wanaomfahamu kaka yetu ndio wanajitia aibu, si ndio?
Yaani bora hapa ndani hawaoni kuliko huko nje ndio kabisa watawadharau. Kwa sababu mnanifunga mimi.
Kiangalie kilivyo kinafu. Wote kuniambia mabwana wale wote waliokuwa wanaingiza humu ndani. Hujui hata mmoja kuishi naye.
Wewe inakuuma nini? Inakuuma nini mimi kuwa na huyu?
Wewe mwenyewe kwanza unanitaka.
Nyoko, eti mwenyewe kwanza unanitaka. Nakupeleka wapi wewe? Nakupeleka wapi mwanaume kama usipeleka kwa kadabu ukitaka hata wewe?
Sasa kilichofanya ulopoke kitu gani?
Samahani. Nilipokea kitu gani? Sina kazi na wewe bibi wewe.
Kuwa na adabu wewe.
Hey! Mbona sasa tunakuwa kama vile hatuelewani kwa ajili ya ushenzi mnaofanya hapa? Hivi mnaona mko sawa? Akili zenu zimetulia kabisa na mnadiscuss kitu ambacho kinaendelea hapa ni kizuri? Kitu nitakachokifanya hapa, kitu nitakachokifanya hapa, mtanikumbuka. Nachukua dhamana ya marehemu kakaangu kumfuata huko aliko. Usijifanye kulia kinafiki.
Sasa kaka.
Naomba muache. Wewe unataka,
Naomba niachie, niache, niache, naomba niache, naomba
Ila usimuue lakini usiende kumuua. Jamani sasa
Oa, niachie
niache.
shoka.
basi.
Tulia wewe, naomba niache.
naomba umshushe.
Ili wewe
Nataka umshushe.
Oa.
Wewe unataka mimi nihudumiwe na nani hapa ndani?
nitakuhudumia mimi.
Yaani wewe
Oa, niachie basi, sasa unanipeleka wapi?
kuwa na adabu. Mimi shemeji yako.
Tuheshimiane shemeji. Kwa vile tupo karibu na reli, nampeleka kwenye reli, lakini nitahakikisha hata kesi yake ya kifo chake ushahidi sitokuwepo. Utajua anaenda kufa vipi.
Wewe unaenda wapi naye? Wewe mwache akafe.
Wewe nini?
Mwache akafe. Mtu mwenye kijifupi. Wa nini na wewe?
Wewe kuwa na adabu. Yaani mume wangu kafa. Alafu na wewe unataka kuwe.
Unataka kuniambia wewe unataka kumfanyisha na kakaangu? Unataka kumfanyisha na marehemu kakaangu wewe?
Kwa hiyo wauaji.
Mbona tuite mabalawe mwanamke?
Basi usikute na hata mume wangu umemuoa nyinyi.
Jiheshimu mwanamke.
Niambie mpenzi.
Yaani sikufichi.
Si umenyoka mgongo, ulikuwa unasema mgongo sijui unauma.
Umeninyoosha.
Nimeweza lakini.
Ah, unajua.
Wacha.
Unajua mtu akikuona na umbo lako hili.
Amini.
Yaani hawezi kuamini kama una uwezo wa kuzungusha.
Hapo umeniuza. Hapo bado umenidanganya. Kweli?
Unajua tatizo mimi wako nasahau. Kana kigereni cha maji. Umeelewa? Vipi kuna kitu nimebakiza?
Kitu gani umebakiza? Kila kitu umekoma mpaka sufuria. Hapo ndo nakupendeaga.
Kweli
unaweza. Sana.
Unajua watoto wenye mili midogo tunapenya.
Nasikiaga nataka nijaribu.
Hata wewe fikiria uone ni mtu lina kitambi.
La nini?
Taweza?
Haiwezi.
Halo.
Ngoja nipokee simu.
Nani tena bana? Anatuharibia starehe zetu.
Bosi.
Wivu tayari. Hapo wivu.
Au anaweza akatuambia yuko kashafika safarini.
Mbona hajanipigia simu? Angeniambia.
Sio, huwa ana wivu.
Wivu anaweza akafanya surprise.
Anaweza akaja akaanza kuniulizia habari zangu. Uko wapi? Mwanamke huyu yupo? Si umeelewa? Si ana wivu. Ngoja nimsikilize.
Hebu sikilize kwanza.
Halo boss.
Eliki, uko wapi? Ushaenda kufungua ofisi?
Mimi niweze kufungua kweli duka boss. Ninapopenda kazi yangu mimi niache.
Ah, upo ofisini kwa hiyo.
Mara nitoka saa 11 alfajiri. Yaani kama mfanyakazi umepata bosi.
Umefungua toka saa 11 alfajiri. Unapenda sana kazi yako. Safi sana.
Mimi umepata mfanyakazi bora. Yaani usiwe na wasiwasi na mimi.
Nitaka kujua tu kama uko ofisini sababu unajua biashara takiwa wahi kufungua mapema. Ah, sawa sawa. Yaani mshenzi ananiambia kesha fungua biashara. Na wakati duka mpaka sasa hivi bado limefungwa. Saa 4. Hivi wana utani sana hawa.
Baadaye afate ya safari yake huko.
Analinda kama nini?
Sasa mimi ngoja nikafungua ofisi.
Basi. Basi nenda kafungua.
Umeelewa? Kama kuna jambo lolote tutamalizia usiku. Tutafanya lipiti.
Basi hamna shida basi. Au baby. Mimi na wewe. Nyonga mkalia hivi.
Wewe. Hebu sikiza, njoo basi.
Ah, mimi na wewe tena jamani. Hujalizika nini wewe?
My God.
Twende mpenzi. Ah.
Turudi tena.
We.
Turudi.
Endeleeni.
Bosi.
Mume wangu.
Endeleeni. Nimewaruhusu, endeleeni.
Bosi.
Mume wangu tutazungumza.
Nimewaruhusu, endeleeni. Wewe si mke wangu na wewe si mfanyakazi wangu.
Mimi ndio nimekuona bosi, nije kupokea begi.
Angel, unakosa nini kwangu?
Lakini mume wangu kuna mambo ambayo nayakosa.
Angel, napambana kwa ajili yako mimi. Nateseka kwa ajili yako Angel.
Najua.
Okay. Angel, uliniambia nikufungulie duka. Nikafungua. Ukaomba mwenyewe utafuta mfanyakazi. Kumbe mfanyakazi sio kufanya kazi dukani tu, mpaka kwenye shamba hili afanye kazi, si ndio?
Mume wangu, unajua huyu kijana nilimleta akusaidie kazi.
Ananisaidia. Nishaona ananisaidia. Kwa sababu shughuli hizi mimi siziwezi, atanisaidia. Kijana,
Nashukuru.
utashukuru tu. Nimekupigia simu, uko wapi? Ukaniambia umeshafungua biashara. Upo dukani. Tena umefungua saa 11.
Ni kweli. Ni kweli. Mimi mwenyewe hapo sijui nimefikaje.
Ujue kweli umefungua biashara.
Huu mtaa wa chawi. Umeona? Na mimi nimefungua duka. Lakini shangaa niko hapa.
Eliki, mimi sio mpumbavu. Nimekuta duka umefunga, afu unanieleza kwamba umefungua duka. Kwa hiyo ulikuwa unanifungulia duka la nyumbani, si ndio?
Sikiliza, mimi sijui nimefikaje bosi.
La nyumbani umefungua.
Huu mtaa wa chawi, nielewe. Labda uhamishe sehemu nyingine duka. Umeona?
Mke wangu, wewe usifanye kuwa chizi. Katika kitendo ulichofanya mimi ni chizi zaidi yako.
Mume wangu, lakini mtomba yaishe. Yaishe mume wangu. Nisamee.
Eliki.
Bosi msiki.
Nisamee tu.
Ni vyema ungenichukulia pesa.
Mume wangu, lakini
Ni vyema ungenichukulia pesa zangu kuliko huu mzigo. Umenikera.
Sasa bosi.
Mume wangu nisamee.
Bosi nawe punguza safari
Sikie sasa mume wangu.
za mara kwa mara.
Mume wangu, nisamee. Yaani hakitajirudia tena. Sawa? Yaani sirudii tena. Mume wangu, nisamee yaishe. Hakitajirudia tena. Yaishe mume wangu.
Eliki. Tushafanya naye hata mara moja.
Yaani piga mahesabu bosi. Safari zako zote zile. Umeshasafiri mara ngapi bosi?
Mume wangu, samehe tu yaishe. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Sikiliza. Sikiliza. Mimi narudi kijijini kwetu. Narudi kijijini.
Sasa lakini tumeshirikiana unajua.
Hata si wewe si mume wako huyo.
Unajua tumeshirikiana lakini
Najua ipo siku yangu na mimi nitafanikiwa. Najua ipo siku yako na wewe utafanikiwa. Najua ipo siku yangu na mimi nitafanikiwa. Najua ipo siku yako na wewe utafanikiwa.
Najua kufanikiwa kwangu wengi hawatakagi, ila sikati tamaa, napambanaga. Najua kufanikiwa kwangu wengi hawatakagi, ila sikati tamaa, napambanaga.
Hi, naitwa Antusa. Tuko hapa kwa ajili ya kuwaletea vitu vizuri, mburudike, mfurahi, na pia usiache kutufuatilia kwenye channel yetu ya Malima DTV. Ukienda kwenye akaunti yetu ya Malima DTV pia usiache kusubscribe channel yetu, usiache kucomment pale. Bila ya wewe sisi si kitu.
Tunaomba mtufuatilie pia mtusupport kwenye channel yetu ya Malima DTV. Kiukweli mtaenjoy sana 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 sana. Tunawapenda mno. Mwa.